Kabla sijaendelea katika kuisherehesha na kufafanua hadithi hii kwa kutumia nususi nyinginezo, yanaposema maneno haya kwamba kundi moja litakuwa katika janna na mingine yatakwenda motoni, haina maana kwamba haya makundi mengine ni makundi ya kikafiri. Wako katika usatul muwahhidin, wenye kufanya maasi katika watu wa tauhid watakwenda motoni, na kila mmoja atastahiki kuingia katika moto kwa kadri ya mukhalafa aliyofanya, kwa kadri ya maasi aliyoyafanya, lakini pengine akawa ni katika umma wa Muhammad. Kwa linapozungumzwa hili haina maana tayari ushawakufurisha Waislamu wote, mmebaki nyinyi tu. Kuna watu wengine watakuleta tafsiri hiyo kwamba angalia hawa wawakufurisha Waislamu wote, umewapa red card, watakwenda motoni, wasema wao tu na kijimsikiti chao kile, wao ndio watakwenda peponi. La, si tafsiri yake hiyo, si tafsiri yake kabisa. Kwa hiyo huyo anayekwenda katika moto anaweza akawa ni Muislamu. Si kuna wala riba watakwenda motoni, kuna wazinifu watakwenda motoni, kuna walevi watakwenda motoni, kuna watu wa maasi mbalimbali, maasi ni mengi, atakwenda motoni kwa yale aliyoyafanya, na yuko tahta almashia, tahta almashia, chini ya utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala. In shaa adhabahu wa in shaa ghafara lahu, Allah akitaka atamuadhibu, akitaka atamsamehe, na ni Muislamu. Hii tahta almashia iko kwa Waislamu. Na kuna watu watauingia moto kwa sababu ya madhambi walioyafanya, wamekufa katika madhambi, imma wamekufa bila ya kutubia katika kabira, kabairu dhunub, na Allah hakuwasamehe na hawakupata shafaa. Na kuna ambao wataingia katika moto kwa sababu ya israr ala saghira, ala saghair, wa na'udhu billahi min dhalik. Nasalu Allah ta'ala an yudkhilana aljanna wa yu'idhana minan nar. Lakini tusitake kupotosha katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama tukayapelekea kwa watu, kwa awamu muslimina, ikaonekana kana kwamba hayana maana yoyote kwa zile tafsiri zetu za kutupatupa kwa sababu ya kushindana na fulani. Salala, takuwaje? Waislamu wote, makundi yote 73 motoni. Hii mbona haingii akilini? Kwenye akili ya nani? Utakaoshindana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo akili yako utakaoishindanisha na maneno ya wahi. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hilo ni jambo tuliamini sisi, ni jambo la haki. Hilo ni suala moja katika nukta hii, tunataka tuliweke sawa kwanza. Suala la pili, tunapolizungumza hili bilumum, kwa ujumla, kwamba waliokuwa katika msimamo huu, waliokufa katika hali hizi, waliokhalifu njia hii watakwenda motoni. Haina maana kwamba una haki kwambia wewe ni mtu wa motoni ukamwishiria mtu bitayini. Sasa wewe motoni wewe, au mtu amekufa huyu, huyu motoni moja kwa moja. Sasa alikuwa Muislamu wa swali wa asma la ilaha illa, huyu motoni, ilikuwa kila riba, huyu motoni kabisa. Haitakiwi kumuainisha mtu shakhsia yake kwamba fulani bin fulani motoni bila ya nas, haitakiwi. Sitazungumza kwa ujumla tu, mwenye kufanya kadha fahuwa falahu kadha au faalayhi kadha. Wala haifai kumuingiza katika janna mtu kwa kukata kabisa kwamba fulani ni mtu wa peponi. Nini? Amekuwa mtu wa sunna, huyu ni mtu wa peponi 100 kwa 100. Mimi nina yakini kwamba huyu ni mtu wa peponi. Wewe una yakini janna ni ya baba yako? Usiseme una yakini, ila wale ambao umekuja wahi kutubainishia kwamba hao ni watu wa peponi, kama kalasharati almubashirina bil janna, kama wale maswahaba 10 waliobashiriwa katika janna, kubashiriwa pepo katika hadithi moja, na wengineo wakina Ukasha, kina Bilali na wengineo ambao zimekuja nususi kutuainishia kwamba hao ni katika watu wa peponi. Ama mwingine yoyote Vyovyote atakavyokuwa na vyovyote atakavyotudhihirishia kwa watu, haturuhusiwi sisi kukata kauli ya moja kwa moja, fulani huyu ni mtu wa peponi, huyo ni katika watu wa peponi. Haifai. Kwa hiyo hadithi hii pia haina maana kwamba imetupa sisi ruhusa ya kumhukumu Muislamu kwa dhati yake kwamba huyu ni wa peponi na huyu ni wa motoni, lakini bilumumi kama hivyo, yule aliyekhalifu njia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaacha njia ya masahaba, huyo ni katika watu wa motoni, ni katika yale makundi 72. Hao watakuwa katika hali, na wale waliosimama katika lile ambalo yuko Mtume sallallahu alayhi wasallam juu yake na masahaba zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na msimamo huu, yeye na masahaba zake, basi hao ni katika watu wa peponi insha Allah. Man kana ala ma ana alayhi wa ashabi, ni yule aliyekuwa juu ya ile hali ambayo mimi nilikuwa juu yake na masahaba zangu.